Kocha mkuu wa Namungo Cedric Kaze amezungumza na waandishi wa habari baada ya kipigo cha goli 1-0 kutoka Yanga katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, lakini kubwa ameeleza namna ambavyo timu yake imepambana, lakini imeshindwa kuikabili Yanga dakika za mwishoni na kuruhusu goli dakika ya 87 ya mchezo, hivyo kupoteza alama zote tatu, wakati ambao walikuwa na matumaini walau wa kuondoka hata na alama moja Dar es Salaam.
Nikidhani hiyo hakuna nafasi inaandikwa kwenye Biblia kama kila mtu anapaswa kufunga goli 5.
Maiki iko juu.
Lakini kitu kikubwa, hakuna kitu na wadai, wachezaji wamejitahidi. Naweza sema kama kipindi cha pili kama dakika 25 za mwisho 30, tumekosa ubunifu kule mbele sana sana kubaki na mpira wakati tunao, tunaupoteza mbio mbio, na ikatutuma tubaki tunaziwia sana, lakini naweza sema kama kila mtu amejitoa na mimi naona njia nzuri ya mechi za zenye ziko zinakuja kwenye ligi.
Coach Kaze, mmepata nafasi nyingi sana tofauti na timu ambazo za awali zilicheza na Yanga. Leo mmetengeneza takriban labda kama nafasi tano, lakini mmeshindwa kutumia. Shida ilikuwa wapi mwalimu?
Ni kweli ni hicho kitu chenye nimesema, tumekosa ubunifu kule mbele, tumekosa concentration, tumekosa ile technique ya mwisho ya kutoa pasi, ile technique ya mwisho ya kupiga shuti yenye nalenga lango.
Rasta mwenye rasta huyo anaingia.
Lakini nikidhani ni changamoto yenye tumekuwa nayo tokea mwanzo wa ligi. Ni kazi ya kwetu kuitafutia suluhisho. Nadhani kama ukicheza na timu kama Yanga, ni watu wenye wachezaji wana tekniki kubwa, wanajua kumiliki mpira, wanajua kadhaa, hawapendi kuziwia. Sasa inabidi na wewe ukipata mpira inabidi uende mbele na conviction, uende mbele na conviction na uende na watu wengi, kwa kusema na yeo watume wafanye zile effort za kuziwia. Ni kweli hatukupata goli, lakini commitment yenyewe imeonekana na niko disappointed. Naamini kama kulikuwa na njia ya kutia pressure kubwa kuliko yenye tulitia, lakini ni funzo kwenye mechi zinakuja.
Ubora wa Namungo katika mchezo wa leo ni kutokana na Kaze kuifahamu Yanga, baadhi ya wachezaji wao wengi, au kutokana na uzoefu wa wachezaji wachache ambao walikuwa nao wakina Erasto, wakina Kichuya?
Nikidhani ukiangalia mechi za Yanga hata mechi za timu nyingine, kuna kitu chenye wakati tuna mpira kama unacheza mechi afu mpira unapotea mbio mbio, hiyo ni changamoto, lakini nikidhani tumeonyesha kama ukikuwa na wachezaji wenye wana experience wenyewe wanacheza smart, unaweza na ukakeep mpira ukapata nafuu, ukaenda mbele, lakini nadhani sio kusema kujua Yanga juu wanakocha na yeye ana mbinu za kwake.
Rasta anaingiza kichwa.
Tunaamini kama tuko tunatengeneza kikosi kizuri chenye kinacheza kama timu.